Ese, karibu.
Nimekaribia, lakini kabla sijawajazia nzi kwa kinyesi kolekole, nawaomba chonde chonde munipatie mke wangu niondoke naye. Musikodoe macho kufanya kama hamjui kinachoendelea. Siku ya pili leo mke wangu alala kwako bwana bilionea. Na kuomba chonde chonde, nsije nkabadilisha nyumba yako ikawa kama tenki la choo, kama shimo ambalo lina takataka kinyesi mtupu. Namuomba mke wangu niondoke naye.
Ese, bwana wewe, acha kunivuruga akili kabisa, kwa sababu sasa hivi tayari nishavurugwa, nimechanganyikiwa. Usiniongezee ma stress nikakufanya kitu kibaya. Mimi sijawahi kumiliki mke wa mtu humu ndani. Sawa? Na ni nani kakwambia kwamba mimi nafuga wake za watu humu ndani? Alafu mjomba, sometime huwa unatumia akili basi au fikira tu za kawaida za kiume. Wewe unakuta wanaume wenzako wamekaa wanajadili issue za pesa, wewe unakuja kuleta issue za mademu hapa. Wewe umemwona mwanamke, kuna mwanamke hapa? Sina kuuliza mjomba, kuna mwanamke hapa?
Wale wahudumu katika baa ile ya Buza Night Club si wenda wazimu wale, ni watu na akili za utimamu. Nimekwenda nikawauliza, jamani, mke wangu Buju hamjamuona? Alisema kwamba anakuja hapa kufanya kazi. Afanya kazi kitengo gani? Wakasema hana kitengo pale kazini. Lakini wamekuona bwana bilionea wewe Hamdala Kiuno umeondoka na mke wangu. Sasa mie nataka mke wangu. Bwana we nipeni mke wangu niondoke.
Aise bosi, kumbe huyu binti ni mke wa mtu eh? Lakini mimi nakumbuka aliniambia kwamba hajaolewa. Sasa ndo nashangaa huyu bwana anakuja kutia kelele nyumbani kwangu kusema kwamba ni mke wake. Mke wake vipi? Wakati binti mwenyewe kasema kwamba hajaolewa. Se brother, huyu mwanamke mwenyewe ndiyo yupo huyo Buju. Tulimchukua pale klabu tukaja naye nyumbani, lakini alidai kwamba yeye sio mke wa mtu, yuko single. Kwa hiyo bro, mimi nikuombe tu ondoka kwenye majumba ya watu. Usitie fujo na kutia kelele kwenye nyumba za watu kwa sababu ya hawala. Huu ni hawala tu, wanawake wako wengi, nenda katafute mwanamke mwingine bwana.
Waiti, nisikilize kwa makini Waiti. Huyo si hawala huyo. Huyo si hawala wangu huyo. Huyo ni mke wangu wa ndoa, nimemuoa na hati ya ndoa ninayo. Nimemuoa kwa sheria zote za kidini. Naomba mnipatie mke wangu niondoke. Nipatieni mke wangu niondoke bwana nyie.
Ese bosi, nakusikiliza, toa oda. Tumpatie mwanamke wake aondoke ama tummalize. No, hakuna haja ya kummaliza huyo. Hapa mwanamke wake hatampata na hawezi kufanya kitu chochote hapa, ataondoka tu. Mlinzi hapo nje. Bodyguard.
Nipo bosi.
Hebu njoo utoe hii takataka huyu. Alafu usiruhusu watu waingie ingie tu ovyo ovyo getini hapo. Watu wengine ni wenda wazimu, kama huyu ni mjinga mtupu huyu.
Okay, sawa.
Njoo umtoe hapa.
Halo, wacha niwaambie ukweli. Mie nimejipanga. Sijaja lele mama hapa kwa sababu nilijua mambo mawili yanaweza kutokea. Aidha mnipe mke wangu niondoke naye kwa amani, ama kutokee fujo. Sasa fujo hiyo mie mmejipanga nayo hiyo. Fujo mmejipanga nayo. Ngoja nikwambie ukweli tu. Nimefungasha kinyesi hapa katika boksa yangu. Hodi ya kimba. Tena kinyesi cha kutosha. Mie mkinigusa tu nabwaganya kinyesi nyumba nzima hii. Napaka kinyesi katika ukuta mweupe huu.
Bosi, yuko sahihi, hadanganyi. Hadanganyi wala, kwa sababu toka ingia hapa nasikia harufu ya kinyesi. Kwa hiyo tufanyeje? Tumpatie mke wake aondoke? Kwa kuwa tuna mambo mengi ya kufanya bosi, mimi nilikuwa naona ni heri tumpatie mwanamke wake aondoke, atatusumbua bure tu huyu.
Nipatieni mke wangu niondoke au nilimwaganye haro? Nauliza, niliachie haro?
Aisee, hebu punguza kelele basi kijana. Tunakupatia mke wako utaondoka. Hatutaki kabisa kelele katika nyumba yetu, kwa sababu tuna uwezo wa kukufanyia kitu chochote kile tunachotaka, lakini kindly acha tukupatie mke wako uondoke kwa amani kabisa. Shenzi, Sam.
Yes boss.
Hebu nenda kamshtue yule binti aje.
Okay, sawa.
Babako Akambo aligoma kabisa kuondoka na wewe kwenda mgodini kwa sababu ya huo huo ulegevu wako. Unalegea sana mwanangu. Sometime japo wewe ni legevu sawa, umelelewa katika mazingira legevu, lakini jitahidi kukaza kuonyesha kwamba ni mwanaume ili upate michongo. Huko mgodini watu wanapata pesa bwana, wanafanikiwa. Wenzako wanaenda mgodini huko wananunua mapikipiki, wananunua mabajaji, na ungeenda huko labda ungepata chochote kitu, lakini we mwenzangu kulegea kulegea kule. Utalegea mpaka lini ngunga?
Mpaka kesho kiama.
Alafu mwenyewe unajua sifa, sasa ndo majibu gani au unanijibu? Eti mpaka kesho kiama. We mtoto wa kiume kaza, jikaze ngunga. Oho, haya ndio maana babako Akambo anakukataa.
We baba wa kambombo, bora uninyonge. Misiache kulegea najijua. We baba wa kambombo, bora uniue. Napendaga lege lege lagadaga.
Linanichekesha sometime, linakela, linanichekesha. Sasa ndo wimbo gani? Wimbo legevu. Yaani wewe ndo ulikuwa mwanaume legevu, kijana legevu Malindi nzima. Na huku ulivyokuja huku ndo utashika namba moja. Legevu kupitiliza. Eti mjomba Nchumali Nchumali bilioni, mjomba Nchumali, Nchumali, mjomba Nchumali bilionea, Kuna nini tena huko mwanangu?
We mjomba Nchumali bilionea, we Mchumali, mjomba Nchumali, we Mchumali bilionea, Mchumali. Hizo tondozi, nyimbo za kumsifu mtu, jemedali, jitu ambalo limefanikiwa kitu. Huenda mumeo baba wa kambo mjomba Nchumali kaokota kitu, kapata fedha, katajirika.
Mjomba Nchumali, we Mchumali bilionea, mjomba Nchumali, Na ni kweli wanasema mjomba Nchumali bilionea katajiri.
Bilionea, we Mchumali, we mjomba Nchumali bilionea, we Mchumali, mjomba Nchumali. Inatosha, inatosha, hebu subirieni. Wewe fungua mlango wewe.
Ingia, ingia tu, mlango uko wazi.
Fungua mlango.
Karibu, mlango uko wazi baba.
Nifungulie mlango.
Ko baba mjomba Nchumali, mbona kudamshi hivyo baba hadi unanitisha? Halafu umesindikizwa na vingeregere kabisa, watu wanakuimbia. Kulikoni baba?
Nimeokota dhahabu, jiwe kubwa lenye thamani ya shilingi bilioni 3.5. Nimelala masikini, nimeamka masikini, tajiri.
Yani chumba kinatisha ya Rabi. Mungu wewe, naomba unisaidie nitoke salama hapa leo. Chumba kinatisha. Toba, wewe nani? Mame. Wewe.
Tulia binti, unakwenda wapi? Hakuna sehemu utatoka. Mboga ya gaidi. Wewe ndo mboga ya gaidi.
Mboga ya gaidi ndo nini? Kivipi yani? Mimi sijakuelewa. Kwanza wewe ni nani?
Utanijua tu. Mboga ya gaidi. Yaani umekosa mtu wa kumtunuku kitumbua. Unakuja kumpa mtu kitumbua gaidi katili ambaye amediriki kumuua mpwa wangu. Sasa kama wewe ndio mboga yake na yeye ndio ugali, basi mimi napita na mboga.
Msubiri kwanza baba. Mimi sio mboga yake. Mimi nina mume wangu anaitwa Athmani Kwicho. Mimi huyu bilionea sio mume wangu.
Aha, kwa hiyo unamaanisha kwamba ulikuwa unagawa utamu. Ulikuwa unagawa uroda, si ndio? Wewe kamalaya, umetoka kwa mume wako, hujatosheka, umekuja kuimwaganya kwa jitu katili. Sasa ndio vile vile tu, wewe ni mboga. Ndio maana nakuita wewe ni utumbo. Utumbo wa nani? Wa Bwana Hamdala Kiuno. Sasa kama wewe ni utumbo wa Hamdala Kiuno, nikikuchukua mimi maana yake nimechukua utumbo wa Hamdala Kiuno. Naondoka na wewe leo.
Naomba unisamee baba, nipo chini ya miguu yako. Mimi sikujua kama hili jitu ni jitu katili kwa kweli, mimi sikujua kabisa. Naomba unisamee, mimi sina kosa.
Mimi naelewa basi. Ninachojua wewe ni mboga ya Hamdala Kiuno. Ili ni muuzi Hamdala Kiuno. Sasa mimi nachukua mboga yake. Naondoka.
Buju, Buju.
Aha.
Buju. We Buju.